Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Vyombo vyetu hivi vya kusimamia haki, inatakiwa akikamatwa mtu polisi, akitoa statement yake, hiyo statement isomeke mpaka kwa DPP aweze kuiaccess na isome. Polisi asipate muda wa kuibadilisha, lakini the way anavyoambiwa mtu toa statement yako ndivyo vyenyewe, au polisi anaweka ya kwake, anaandika ya kwake, kisha anaweka kirungu sign hapa, nakwambia sign hapa, ana sign, iwe ndio kasema, iwe ndio hakusema, ana sign, na hiyo ndio inayokwenda. Anatakiwa yule mtu akisema hapa, DPP kule ajue kasema kitu gani. Mifumo isomane, ndio tunaweza kulinda haki za watu. Lakini tukiwapa chansi watu kuweka mikono kama tunavyotoka huko nyuma, always hatutakwenda na haki za watu. Lakini fikra za kiutendaji na mahusiano kati ya taasisi hizo na raia. Raia wanazionaje hizi taasisi? Kwa mfano mimi mwenyewe ukiniambia kuingia mahakamani kama si kwa kazi, naogopa, naogopa tu. Naogopa tu ile jengo mahakama naliogopa. Au polisi naiogopa. Kwa sababu nikiingia polisi hata kama nina jambo kwenda kulishtaki mimi, nilikuwa naogopa huko nyuma. Niende polisi nikashtaki kwamba nimefikwa na hili, watanigeuzia. Siendi. Au niambie sijui fulani ana kesi nenda mahakamani, siendi. Hata kama kesi sio yangu, siendi. Naogopa tu lile jengo. Kwa hiyo wangapi wanaogopa hayo majengo? Badala ya kuona kwamba ni maeneo ya kusaidiwa kupata haki zao, watu tunaogopa ku approach hayo maeneo. Kwa hiyo tukayatizameni. Dr. Yahya, naona unanitizama. Ulishapita kote huku unayajua ninayoyasema. Kwa hiyo twendeni tukatizameni kuna nini huko.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.